Ana sifa kedekede, ndivyo ambavyo Harmonize alijitahidi kuelezea sifa za Kajala, na sisi sasa tukazivuta hizo sifa za huyo hashtag mtaje, tukaona kabisa hizi sifa ni za Kajala. By the way, mimi nataka nikuanzishie jinsi ambavyo huu wimbo Harmonize ameweza kuexpress mashairi na ni kwa nini tunarudisha sasa haya mashairi kwa upande ama tunaweka kwenye maisha ya taswira ya Kajala. Ni kwa sababu vote vilivyoelezewa humu ndani basi vinamuhusu bidada Kajala, mwanamama ambaye kiukweli kwa sasa hivi anazidi kunoga. Gym inamnogesha sana sana, tumeona kila siku ni mtu wa gym, na ndani ya nyimbo tumesikia. Sasa mimi nataka nikudondoshee kwanza. Harmonize amesema eti niseme anangekewa ama nyota yake kali ananizidi ama mjini nimechelewa, mbona wengine wanamponda wanamwita bibi. Umri ni namba, ila inauma anavyofanya nioni, hata maji huwezi yapigia honi. Mtu wa movie nilikuwa namuona kwenye majumba ya sinema, alikuwa rafiki yake na Wema, acha wanitukane, mshamba, mapenzi hayana mwalimu, ana kasura kaupole, miaka nenda miaka rudi, tena ni mtu wa gym, shape ndo linanipa wazimu, tena na tattoo ni mchore. Kama unamjua mtaje, hashtag mtaje, nimekueleza ndio habari ya mjini. Lakini sasa nimekusogezea mashairi, tunaanza. Amesema kabisa kwamba kwanza kinachomshangaza ni kwamba anajiuliza hivi, ni kwamba anangekewa huyu bidada kwa sababu yeye anazidi kumpenda tu, ama imekueje, ama ni nyota ya bidada Kajala imemzidi, mbona kama anaona kama hampati kabisa, ama mjini kachelewa. Ndivyo ambavyo anauliza, kwa sababu yeye anasikia watu wanamponda wanamuita bibi, lakini anachoshangaa ni kwamba umri ni namba tu. Inauma kwa sababu Kajala anajifanya hamuoni, na yeye anavyojua ni kwamba maji hata uwezi yapigia honi, yani akimaanisha sasa taswira ya maji huwezi yapigia honi. Tafsiri ya maneno ni kwamba msemo huu tunaopeleka kwenye mapenzi, kwamba mapenzi siku zote yanatokea tu sehemu yoyote, unaweza ka fall for anyone at any time, kwa wakati wowote yule, with no care miaka wala kitu gani. Ndicho ambacho amekizungumzia hapo Harmonize. Akachukua basi msemo wa maji huwezi yapigia honi, lakini akaendelea kusema kabisa ya kwamba huyu mtu ambaye sisi tunataka tumtaje kwa ajili yake ama kwa niaba yake na huu ujumbe umfikie ni mtu wa movie, na alikuwa anamuona tu kwenye majumba ya sinema, alikuwa ni rafiki yake na Wema, na anasema kabisa ya kwamba nyie mtukaneni tu kwamba ni mshamba, lakini kaeni mkijua kwamba mapenzi hayana mwalimu, na anachokijua ni kwamba ana kasura kakipole, yani miaka nenda miaka rudi hazeeki, tena ni mtu wa gym. Ni kweli Kajala ana hizi sifa, anaenda gym, ni kweli ni bidada ambaye hazeeki, ni bidada ambaye kiukweli kajaliwa, mashallah tunasema, na shepu linazidi kumpa wazimu kwa sababu amejaliwa. Lakini sasa akazidi kusema kabisa kwamba anachotamani, anatamani tu amchore na tattoo, lakini tattoo hii atamchoraje mpaka pale ambapo bidada Kajala basi ataruhusu ama ataamua kuolewa ama kuingia kwenye mahusiano basi na Harmonize. Harmonize ameexpress feelings zake, sio kesi, kwa sababu tunajua kabisa mapenzi bana huwa hayachagui, kama tu yeye ambavyo ameweza kusema, na sio mara ya kwanza Harmonize aliweza kujiexpress, akaandika kwenye mitandao ya kijamii, akaingia IG, akaingia kwenye WhatsApp status yake akaandika I love you Kajala. By the way ni kwa sababu anazo namba zake, that's why akaamua kuandika hivyo. Haikutosha, akajirekodi, akaweka clip kwenye Insta story, akamhashtag Lematalea ambaye ni rafiki wa karibu sana dada yake kipenzi na Kajala, akamtagi akamwambia naomba ufikishe ujumbe huu. Lakini pia kuna kipindi tena akaweza kumtagi tena hivyo hivyo kwa wimbo, akamhashtag tena Lamatalea, alafu akamuomba jamani Lamata nipelekee salamu, ujumbe huu uweze kufikisha kwa Kajala. Na tukaona mambo mengi ambayo anayafanya. By the way, bidada Kajala yeye kama yeye, sasa tukija kwenye uhalisia wa haya mengi ambayo yanaendelea na yanazungumzwa, hajazungumza lolote, hajafunguka kwa vyovyote vile, wala hajaweka wazi chochote kuhusiana na yeye na Harmonize, wala hajazungumza kuhusiana na huo upendo ambao kila siku Harmonize anazidi kuzungumza. Aliwahi tu kusema kabisa kwamba hawezi kudate na Harmonize, hawezi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, hadi alishawahi kumpeleka polisi Harmonize na mambo mengine mengi ambayo huyu bidada alizungumza kwa nia ya kumkana Harmonize na kuweka wazi kabisa kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa sisi tunataka tujue Kajala ni kweli kwamba Yeye mwenyewe hana chochote ambacho anafeel kwa Harmonize, ama ameamua tu kujiweka kando, kukaa mbali na Harmonize kwa vile ambavyo tunaamini kwamba wana umri sawa na mtoto wake Paula Kajala. Ndio maana yeye mwenyewe anataka kujikwepa asiweze basi kutumbukia kwenye hilo shimo ambalo Harmonize ametumbukia, ameweza kufall in love na ni kitu ambacho kinamfanya basi yeye ashindwe kufanya chochote. Sisi tunapata taswira nyingi, tunapata maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu kulingana na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Harmonize. Ame fall in love. Watu wanajiuliza hivi, ukifall in love ni lazima uweke in public, utangaze, uweke kwenye hadhara kama hivi? Harmonize ana mtoto, vipi kwa baadaye mtoto wake Zuleka atakapokuja kupata hizi story atakuwa anajisikiaje? Kwa nini anajiembarrass? Kwa sababu anajitangaza, anajiweka in public, anaongea vitu vingi kuhusiana na hisia zake kwa Kajala. Lakini vipi kuhusiana na mtoto wa Kajala? Je, Paula anajisikiaje anapoona kwamba mama kuna mtu ambaye anamuumiza huko nje na wakati ni age mate wake? Ana uwezo yeye wa kuingia kwenye mahusiano na Harmonize badala ya mama yake. Kuna mambo mengi ambayo yana go on, yani ukiyachukulia kiuhalisia, kwenye uhalisia wa maisha unashindwa kutoa tafsiri ya haya mambo ambayo yanaendelea, mpaka watu wakawa wanasema hii ni kiki jamani, ama ni kitu gani? Maana sisi tuliamini ile alivyoenda kuweka kule kwenye status WhatsApp yake, tukaamini labda itakuwa ni kiki, lakini kumbe this is the reality, ni ukweli kabisa. Na ameamua kutoa zake shairi hilo, amededicate kwa baby mama yake, kaamua kumuimbia, amededicate kwa huyo ambaye anamuhisi, anamfeel kwenye moyo wake, anaona kwamba hapa ndiko ambako nitapata tulizo la moyo wangu. Ndio maana ameamua kumdedicatea, ameamua kumwimbia yoyote, na ameamua sisi basi tumtaje. Na sisi tunasema hashtag mtaje imempata mwenyewe, maana sifa zilizotajwa ndani yake ni za Kajala. Tumeona sifa nyingi ambazo zinamuhusu bidada mrembo kabisa, mwanamama ambaye ana mtoto mmoja, lakini huwezi amini kwa namna ambavyo anajitunza. Kwanza ni mtu wa jimu, ameshakwambia ana sura la kipole, ana shepu ambalo linampa wazimu, lakini bado akazidi kumsifia mara nyingi kwamba alikuwa anamuona kwenye mabanda ya sinema huko, lakini mpaka sasa hivi bado kwake yeye hamtoki machoni, na amesema kabisa kwamba yeye alisha fall in love a long time ago kwa Kajala, lakini ilikuwa ni just the best way ya kumpata bidada huyu ndio ilikuwa ngumu, na sasa hivi sasa si amempata, ameamua basi express feelings zake na aelezeni kwa jinsi gani ambavyo anazidi kumfeel huyo bidada mwanamama ambaye ana mtoto mmoja tu Paula Kajala, lakini ni mrembo pia ambaye anasumbua. Sasa katika pita pita katika Insta story ya Kajala ukiingia utakuta Kajala ni bidada fulani hivi ambaye huwa anapenda sana kuweka dedication, motivational zile quotes. Sasa tukizisoma zile motivational quotes ambazo huwa anazipakia Kajala, kuna moja huwa anapenda sana kuirudia ambayo hii pia huwa inalenga sana kwenye mahusiano, kwamba siku zote mtu ambaye anajali katika upendo ndiye anapewa nafasi. Ndivyo ambavyo Kajala huwa anaweka. Sasa sisi tukichukua hicho ambacho huwa anakiweka katika Insta story yake as a quote, kama ya motivational quotes zile, sisi tunachukulia na tunaweka kabisa kiuhalisia kwamba kuna kitu ambacho anataka tujifunze. Aidha Kajala yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine, lakini kwa sababu anaona kwamba Harmonize anacare, anajiexpress sana, maybe anaanza kurun kutoka kwa yule mtu ambaye yuko naye. Cha muhimu tu hakikisha una comment alafu unamtaja kwenye hashtag mtaje. Mimi nishakusogezea, nishakupa mwanga kwamba atakuwa ni Kajala. Wewe ni nani? Pia una hashtag unamtaja kwenye comment yako, alafu pia unaweza kumshauri chochote Harmonize, lakini pia na Kajala kulingana na feelings za Harmonize. And that is the popping story right now kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye.